Pia mi nilelewa na grandmother at times huko nyuma, though yuko na big up penye yuko. So ni hivi, mi najua nasikia walikuwa wanasema hivi. Sijui naisema ama ni, lakini wacha niiseme. Watu walikuwa wanasema ati kama wife yako ako na mtoi wako, pengine mimba, msichana ako na mimba yako, huyo mwanamke yuko na mimba yako, the girl, the lady ako na mimba yako, si ndio? Nilikuwa naambiwa ati anachukua ngodha yako, boxer anavaa.
Anavaa.
Ati mtoto akitoka tu hapo, Oh, photocopy.
Anakufanana.
Sasa sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Aya, bado wale wazee wa zamani pia walikuwa wanapeananga hizi challenge. Kama sisi tulizaliwanga tao, tukaletwa ushago, tulikuwa tunaambiwanga na maguka. Unafuata guka anakwambia, hebu enda pale nje ukojoe. Amekutoa tu kwa nyumba yake, anakwambia enda pale nje ukojoe, ukisikia enda kojoa pale. Then akasema akikojoa akiface gate si wako, lakini akiface mlango automatic. Be it a daughter or a boy. Mtu mdogo tu, miaka tu mwaka mmoja tu akisimama tu pale.
Penye ataenda.
Penye tu ataenda tu pale aambiwe cheki susu. Akisusu, akiface nje. Kama anasusu ameface nje ya gate, huyo si wako. Akisusu akiface ndani, Then ni wako.
Ya ndani, yeah.
Na kulingana na sisi venye tulikuwa wadogo, tulikuwa tunafanyanga hizo vitu na hata tulikuwa na picha tulikuwa tunapigwa. Tunaona yenyewe tulikuwa tuna face wote ndani. Sasa kwa hiyo story za DNA, tafadhali don't go for DNS. Yeah, don't go for DNS. Msiende kwa sababu ya DNA, na hatutaki watu wafanye DNA. Hatutaki DNA test tafadhali. Wewe kama wewe ni lady, ni vizuri uambie mwanaume usikule pesa zake
Kabisa kabisa.
ukashiba pesa zake, kisha ukaweka matusi ama ukamdanganya, ama dakika ya mwisho after umepata pesa zake zote, ukajua jamaa pesa zimeisha, ukamwacha ukamwambia ati tuende tufanye DNA. It's not good before God, before men.
Kabisa.
Ni afadhali uunde peace. Hata kama si wake, we danganya tu. Danganya tu. Sawa sawa kama mama. Danganya tu, tutaki story na DNA. DNA imefanya saizi best yangu baba kababa, haki ya Mungu ako level 6. Ama juu ni level 7 ya hospital ama ni ward 7, anawekewa maji. Imagine miaka 20 kwa relationship alafu ati watoto ni wanne kwa.